Celebrate the moment you always wait for. We ask Allah to make our school best forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet told us. And with one voice let us say, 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 Barakallahu.
Ni mahafali ya shule ya msingi yenye mchepuo wa lugha ya Kiingereza ya Ummu Salama ya jijini Mbeya. Vipaji mbalimbali vya wanafunzi hawa vinawekwa bayana.
My name is Dr. Livingstone.
Jina langu ni jina la mganga anayeishi.
I'm from Johannesburg.
Natoka katika mfuko wa Yohana.
I am a preacher.
Mimi ni mchicha.
I am a preacher.
Mimi ni mchicha.
Today is Sunday.
Leo ni siku ya jua.
Jesus is a Messiah.
Yesu ni Masai.
And he's about to come back.
Na anakaribia kuja nyuma.
He is coming the Holy Spirit.
Anakuja na roho ya Spice.
He is coming the Holy Spirit.
Anakuja na roho ya Spice.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Read in the name of your Lord who has created all that exists.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
خلق الإنسان من علق.
He has created a man from a clot, a piece of thick coagulated blood.
Amemuumba mwanadamu kwa tone la damu.
اقرأ وربك الأكرم.
Read and your Lord is the most generous.
Soma na kwa hakika Mola wako ni mkarimu kushinda wote.
الذي علم بالقلم.
Who has taught the writing by the pen.
Mola ambaye amefundisha kwa kalamu.
My name is Moses Joel. I've come here to explain about types of digestion. There are two types of digestion, which are chemical digestion and mechanical digestion. Now I'm going to explain about chemical digestion. Chemical digestion, this is the type of digestion which involves digestive enzymes in order to break down food substances into simple form.
Omar Idi ndiye mgeni rasmi katika mahafali haya. Anatumia fursa hiyo akitoa nasaha, akiegemea zaidi kuibua vipaji na ndoto za wanafunzi hawa.
Nipate wahitimu wawili kwanza hapa. Two girls graduate standard 7. Hebu simameni wasichana wawili na boys wawili. Rahma Katembo. Sogeni mbele hapo mara. Ndio kijana wangu. Leo hii unategemea kuanza kumaliza mtihani wako wa darasa la 7. Labda sisi kama wazazi wako na malezi na elimu uliyopata kwenye kituo hichi, unategemea kwenda kuwa nani au unataka kuwa nani kwa safari iliyobakia ya elimu?
Nategemea kuwa injinia.
Kuwa injinia. Mashaallah. Mashaallah. Kijana mwingine kwa swali hilo hilo.
Tegemea kuwa injinia.
Na wewe unategemea kuwa injinia? Sawa. Labda tuende upande wa vijana wetu wa kike. Tumekaa na nyinyi nursery school, tumeishi na nyinyi miaka 7 ya kuwafundisha elimu ya msingi. Tunaamini tunatoka sasa na mtafanya vizuri kwenye mitihani yenu. Labda nini ndoto, unategemea kuwa nani?
Nategemea kuwa daktari.
Daktari, mashaallah. Mwingine?
Nategemea kuwa mwalimu.
Tegemea kuwa mwalimu. Mashaallah.
Usia maalumu kwa wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 umetolewa.
Safari ya elimu bado ndefu kwenu, lakini tayari imeshaanza. Wazazi wenu wamewekeza kupitia elimu zenu. Lazima ifike mahala muje muwalipe baada ya kuelewa kwenu na kutekeleza kwa mujibu wa elimu ulioipata. Kikubwa tunataraji kutoka kwenu muje kuwa mchango mzuri katika jamii.
Na hii ndiyo siri ya mafanikio katika shule hii.
Mwaka wa kwanza 2014 shule yetu ilikuwa katika shule 10 bora za msingi za mkoa wa Mbeya katika matokeo ya darasa la 7 2014. Kwa hiyo tukaendelea vivyo hivyo mpaka 2015 mpaka 2016. Kuanzia mwaka 2017 ikawa sasa serikali imeleta mfumo mpya wa kutoa matokeo. Kuna wanafunzi ambao shule ambayo inakuwa wanafunzi mmoja mpaka 40 inakuwa mbali, Na fungu la pili kutoka 41 kwenda juu. Lakini hata hivyo toka wakati huo tumeendelea kushika nafasi ya pili mpaka sasa. Watoto wanafaulu, hatujawahi kufelisha hata mtoto mmoja toka tumesajili shule. Watoto tumekwenda sekondari wanafaulu kwa wastani wa A, B. Yaani matokeo yetu ni mazuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Lakini siri kubwa ni uvumilivu na kuwa na walimu ambao wanajituma, kuwajali walimu.
Na jina naitwa Madam Anna, ni mwalimu mkuu msaidizi wa Umu Salama shule ya msingi. Shule yetu ni ya Kiislamu, ina maadili ya Kiislamu. Ingawa tuna wanafunzi wa dini zote, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, hatujabagua. Kwa kuwa tunajua tunayemtumikia ni Mungu na Mungu ni mmoja kwa wote. Leo ni siku yetu ya mahafali kubwa katika shuleni kwetu. Darasa yetu ya 7 wanamaliza, kiasi kwamba ni mafanikio makubwa sana katika shule yetu. Na njia pekee ya mafanikio haya nadhani ni kumtegemea sana Mungu. Licha ya kumtegemea sana Mungu, pia tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana kwa moyo, bila kujali hili ni somo la mwalimu huyu, hili ni somo la mwalimu huyu, lakini tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, tukijua kwamba lengo letu ni moja, kuwezesha hawa watoto kwa maisha yao ya baadaye. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi linafanya sisi tuwe kinara kila siku.
Ushirikiano uliopo baina ya wazazi na walimu ni sehemu ya mafanikio kwa wanafunzi shuleni hapo.
Shule napenda kuishukuru sana kwa sababu wanawalea watoto wetu katika sehemu mbili ya dunia pamoja na akhera. Lakini pia napenda kuwashukuru walimu kwa sababu wamenilelea mtoto wangu vizuri na amekuwa mtoto mwenye nidhamu. Mtoto muda mwingi anashinda na walimu hapa shule. Kwa hiyo wao walimu ndio wamesaidia mpaka mwanangu kuwa hapa. Kwa hiyo namshukuru sana na washukuru sana walimu na uongozi wote wa shule. Mwenyezi Mungu awazidishie. Kwa nikianza kwa upande wa wazazi, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mtoto ukimleta sehemu kama hii ambayo kuna malezi ya aina mbili, anapata faida sana na unaweza kumuongoza. Lakini kwa upande wa wanafunzi, dunia sasa hivi imebadilika. Naomba sana wazingatie mausia au mafunzo yanayopewa shule. Umeona? Kwa sababu mambo mengi sana, kuna wakirudi nyumbani kuangalia TV, kuangalia hivi, kwa hiyo mengi. Kwa hiyo mimi nawahusia kwa sababu huku wanafundishwa, kwa hiyo na uhakika wakiwa hapa watapikwa vizuri.
Jina langu naitwa Hussein Rehan. Naona kama mnavyoona hapa hivi tumemaliza, ndo tupo kwenye mahafali, sherehe inaelekea kuisha. Yaani ninachoshauri wanafunzi wenzangu wote Tanzania nzima ni huko tunakoelekea, tuwe na nidhamu, tuheshimu walimu. Yaani kiujumla ni tuwe na nidhamu. Mimi nimepanga nikimaliza shule nataka kuwa engineer.
Nabil Mohamed.
Umemaliza leo hii, umefanya mahafali ya kuhitimu darasa la saba hapa. Nini malengo yako baada ya kutoka hapa?
Malengo yangu ni kuwa daktari.
Kitu unachokitarajia baada ya kutoka hapa?
Natarajia kuendelea na masomo ya sekondari. Jifunza tabia njema, maadili, heshima, dini na mengine.
Unawaambia nini sasa wenzio ambao unawaacha?
Waongeze juhudi kwenye masomo.
Yangu Zuberi Haji, niko darasa la 5.
Unajisikiaje labda wenzio wanavyoondoka na wewe unabaki, na unawatakia nini huko wanakoelekea?
Nawatakia maisha mema huko wanapoelekea.
Na huu ndio ujumbe mahususi na usia kutoka kwa mgeni rasmi.
Nashukuru kwanza MbeyaYetuTV kwa kushiriki na nasi katika mahafali haya ya tangu shule imeanzishwa. Kikubwa kama mgeni rasmi kuna mambo mengi ambayo tumejaribu kuyaongea yanatokanayo kwenye mahafali haya. La kwanza tumejifunza mambo makubwa yanayofanyika katika malezi ya watoto. Watu watatu hao, mwalimu, wanafunzi na mzazi, wanategemeana, kwa sababu kuna muda mwalimu anakaa na watoto na kuna muda wale watoto wanakuwa wanashinda kwenye mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo nini cha msingi ni kuhakikisha kwanza mwalimu anatengeneza ratiba sahihi ya mtoto akiwa shuleni, lakini baadaye pia anamtengenezea ratiba sahihi ya mtoto akiwa nyumbani na walezi. Ni vizuri sasa walezi na wazazi wachukue majukumu yao ya watoto. Kwa mfano tulikuwa tunatoa mfano mzuri kwamba shule kama hiyo Umu Salama inafanya jambo kubwa sana kwa mkoa wa Mbeya. Kwa ni vizuri sasa pia wakaangalia njia gani ya kuwekeza na kuhakikisha wanakuwa na watoto wao mpaka kwenye hatua ya elimu ya sekondari ngazi zote, kidato cha 4 na kidato cha 6, ili kuendeleza mambo mazuri. Lakini pia watoto hao wanapomaliza Majukumu haya ni kama kijiti vile, tunapokezana. Wazazi wana majukumu ya kuhakikisha elimu hii inakuwa na matunda kwa watoto. Kwa waangalie yale ambayo watoto walikuwa wanayafanya wakiwa shuleni, wayaendeleze kwenye tabia zao. Kuna wajibu mkubwa sana wa kushirikiana kati ya walimu, wazazi walezi na wanafunzi hawa. Wazazi wengi tunajisahau kufuatilia majukumu ya watoto. Tunafuatilia majukumu ya watoto kwenye taarifa tu, amekuwa wangapi, amepata kiasi gani, asilimia ngapi, amefeli. Lakini hizi ratiba za katikati hatuzifuatilii, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ni vyema sasa wazazi tukabadilika, tuhakikishe tunafuatilia ratiba za watoto kwa kuangalia watoto wetu maendeleo yao yapoje, kitabia, kiusafi, kimaadili na pia kinidhamu. Lakini kikubwa, angalau pawepo na utaratibu wa wazazi kuja kufuatilia taarifa za watoto mashuleni hata baada ya kila mwezi. Wewe mwenyewe unakuja unaonana na mwalimu wa darasa, mwalimu wa kitengo cha elimu, mwalimu mkuu, nataka kujua nidhamu ya mtoto wangu, nataka kujua maendeleo ya mtoto wangu, nje ya utaratibu wa kawaida. Na
Wanafunzi wana ndoto zao, kila mwanafunzi anakuwa na ndoto yake. Mmoja anasema ana ndoto ya labda kuwa daktari, mwingine ana ndoto ya kuwa pilot. Labda ndoto hizi zinatakiwa kuenziwa vipi na kulelewa vipi ili watoto wafikie malengo yao?
kwa kweli na tumeyaona haya ndugu mtangazaji, na hamna kitu kibaya kama kutokuishi na malengo na ndoto za mtoto. Ukimwona mtoto mdogo anatamani kuwa kufanya au kuwa mtu fulani, basi la kwanza mtoto huyu akitengenezewa mazingira mazuri, tuna uhakika kwa asilimia kubwa atafikia lengo lake. Kwa mfano, mtoto anayetamani kuwa daktari, basi sasa ni jukumu letu sisi wazazi kuandaa mazingira ya mtoto kuwa daktari. Na mazingira ya mtoto kuwa daktari, angalau kwenye malezi na maisha yetu kule majumbani, tutengeneze mazingira ya mtoto huyu, ikiwepo hata zawadi mbalimbali. Tunaleta zawadi ambazo zinafanana na udaktari, madawa, vipimo, vitoi vya michezo ambavyo vinaonyesha kwamba ni udaktari. Kwa hiyo kuishi kwa ndoto za watoto wetu na vijana wetu kwa wanavyovitamani ni vizuri na ni jambo sahihi. Sasa mzazi kuhakikisha unamtengenezea mtoto mazingira bila ya kujali kwamba huyu ataweza au bila ya kujali wewe mzazi unapenda mtoto wako awe nani.
Goodbye, goodbye, we are saying goodbye, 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 we are saying goodbye.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.